Plunged into the river. Our reporter in Garissa County, Hamza Yusuf, is standing by with the latest from Mororo. Hamza, thank you very much for joining us on News Center. So what more do we know about this accident, and what is the situation with the people? Do we have a rescue team that's trying to, of course, remove those people who are trapped in that car?
Well, quite a sketchy information here. We don't have the rescue team as we are speaking, but a quick update on maybe what is happening here. At around 9:30 p.m. last night, four people from the same family drove accidentally to the river, and early in the morning, people are not aware the incident by then. Early in the morning today, woke up to the shocking news, and we were informed that two people, the resident managed to rescue two people, which are said to be husband and also wife. We want to speak to Mr. Suleiman, who was around by this morning till maybe when the incident was happening. Maybe tell us, labda tuambie tu kwa Kiswahili ni nini labda ilitokea ama
Kenye imetokea, mimi naitwa Suleiman, nilikuwa kwa hiyo mkasa jana usiku saa 3:40, na vile mkasa ilitoka, kulikuwa na ajali ya gari, na hiyo ajali ya gari ikawa ni watu wawili wamepona, watu wawili walikufia ndani ya gari. Venye tuliwapona ndio tuliwatoa, tuliwariski ile watu wawili, ndio wakasema wako na nini, kuna wengine wawili ndani, mtu na ndugu yake, wote wawili ndio wako ndani ya hiyo gari. But tumejaribu kuokoa, ni kana ati mpaka saa hii bado hawajapata msaada.
Labda wale watu ambao walikuwa hapa ni wametoka safari ama ilikuwa ni vipi?
Hao watu wametoka Madogo, walitoka starehe zao, na venye wametoka starehe zao ndio walikuja, ilikuwa ni ajali, wakawa wameingiza gari kwa mto.
Labda kwa sasa tuko na hakika ni watu wangapi wako ndani ama ni fununu tu?
Sio fununu, ni watu wawili wako ndani ya hiyo gari, na wenye tuliwatoa ndio walisema tulikuwa wanne, wakaulizana wawili wengine wako wapi, ndio tukauliza basi, tukawaelezea sababu walikuwa hata wameingia na shock. Sasa mpaka saa hii hatukupata vile wanaweza kutolewa hiyo mwili kwa hiyo gari, na gari mwenyewe bado iko ndani ya maji, na tunaongoja kama tutapata msaada.
Well, as Mr. Suleiman is saying, we are still waiting the rescue avail themselves here anytime. I'm also seeing the presence of the military officer maybe to come and rescue those people or the family who are trapped inside the river. Betty.
All right, thank you very much.